Nimekaa na wanasiasa, mimi nataka pia niseme ukweli. Nimekaa na wanasiasa na wakati huu utaniambia kwamba mimi ni mchanga sana katika siasa, kwa sababu nimeona watu wa ukweli, nimeona watu wa uongo, nimeona watu ambao akisimama anataka afanye mambo mengi ya kuchekesha na kufanya vitu vya kufurahisha watu na kuongea mambo mengi na kutoa ahadi ambazo haziwezi kutekelezwa. Na vile vile nimeona sasa mwanasiasa ambaye hata anafanya maneno na hatangazi, mambo makubwa sana na hatangazi. Huyu Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mimi niko hapa kwa sababu yake. Aliniambia, kijana, kesho niko Tongaren na ukue huko. Na nimekuja hapa kwa sababu aliniambia nikuje. Mheshimiwa Tim, hakuna mtu amemleta Bungoma. Hakuna mtu ameleta Mheshimiwa Tim Bungoma. Walimu wetu mpeleke hilo nyumbani kwa watu wetu. Mheshimiwa Tim amekuwa Nairobi, amefanya kazi, amepata ujuzi na ameona arudi nyumbani, yale ambayo ame interact na watu alete nyumbani. Watu wetu wale ambao mmekuwa mkimuona kwa runinga, television, mmemsikia kwa radio, mmesikia wengine wakisema, ni siku gani mmesikia kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi wa Westlands amepatikana na kashfa? Ni wangapi wamesikia kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ametukana viongozi wenzake? Walimu, mueneze injili ya Yesu na mueneze injili ya ukweli, kwa sababu hata kikibarikiwa duniani, hata mbinguni kimebarikiwa. Kiongozi ambaye anatusi wenzake si kiongozi mwema. Mimi nikiwa MCA na nikisimama mahali naanza Wabukusu wanasema kufuochola, yaani kuchafua na kuharibu sifa ya viongozi wengine. Mimi ni kiongozi mzuri? Mkitaka mjue kiongozi ambaye ni mbaya, yule ambaye anadunisha viongozi wenzake.